Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, bwana wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kawaida kabla hatujaanza kipindi chetu cha London Darsa kiloasisiwa na kimepewa tu jina cha London Darsa, lakini wengine hata waishi London, wako Birmingham huko na ni wasimamizi wakubwa. Mwenyezi Mungu awabarikie wote, Mwenyezi Mungu awatakabalie mambo yao, Mwenyezi Mungu awapambie kama wanavyopamba dini ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awape thabati wao na vizazi vyao, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, awabadilishie mabaya yao yawe ni mema, awakutamanishe na kipenzi chao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, wazazi wetu walioko hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, na waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kaburi zao ni raudhatun min riyadhil janna. Na walimu zetu waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu katika taa na afya njema, na waliotangulia Mwenyezi Mungu awape mema yao kama haya. Amin, amin, amin. Tulimaliza kuzungumzia dua baada ya swala. Leo twaingia kuzungumzia dua tofauti tofauti, yani dua katika matukio tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu au mnaonisikiliza, sidhani kama kuna dini ambayo kwamba haijaipa kipaumbele maombi, dua. Ila uzuri wa Uislamu una dua kwa kila section, kila sehemu, kila matukio, matukio aina tofauti tofauti. Na mimi nikupe faida wewe msikilizaji wa jambo moja. Hakuna mahala hufai kuomba maadamu hapakukatazwa, hakukukatazwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Hakuna siku, hakuna saa haifai kuomba, ila haifai kuitakidi kwamba wakati maalumu, siku maalumu, sehemu maalumu, ila kwa nasi, ila kwa nasi. Lakini la, mimi napenda kuomba Jumanne, omba. Lakini si itikadi yako kwamba Mtume alikiomba Jumanne tu, la. Mimi tu mwenyewe nataka kuomba Jumanne, omba. Wewe nataka kuomba Jumatano, omba. Wewe nataka kuomba ila mahala pamekatazwa. Mathalan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza tusihusishe usiku wa Ijumaa kwa ibada kama usiku wa Ijumaa. Yaani kwa ajili ya kuwa leo ni usiku wa Ijumaa tuhusishe kwa ibada. Kwa nini wafanya ibada kwa ajili leo ni usiku wa Ijumaa peke yake? Si hapa tumekatazwa. Lakini mimi nafanya dua siku tatu au siku mbili, naanza Alhamisi na malizia Ijumaa, hujahusisha wewe. Au mimi nataka kuomba Jumamosi, omba. Mimi nataka kuomba Jumapili, omba. Hukuhusisha kwamba ni sunna au kuna hadithi, la. Ni mimi tu mapendeleo yangu.
Mimi napenda kuomba baada ya alasiri, omba. Mimi napenda kuomba baada ya magharibi, omba. Mimi napenda kuomba baada ya dhuhuri, omba. Mimi napenda kuomba baada ya alfajiri, omba. Wakati wowote wafaa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema kuna sehemu zimekuya, mathalan wakati wa mvua kushuka, dua ni mustajaba. Wakati wa kusikia mwadhini, dua ni mustajaba. Wakati khatibu akiwe baina khutba mbili zile, dua ni mustajaba. Kadhalika ukiwa safarini, dua ni mustajaba. Ziko sehemu ambazo kwamba zimetajwa sehemu tofauti tofauti, ni muhimu watu waombe. Ukisikia mvua tu wewe inua mikono muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika matukio ambayo kwamba Uislamu umetaka watu waombe ni wakati unapoingia nyumbani, wakati unapotoka ndani ya nyumba. Ukitoka, na wanazuoni wengine wakatuelezea, ukitoka sehemu yoyote ambayo sehemu ile ni nzuri kuliko ile ambayo kwamba wewe utatoka, utaleta dua kama hini. Watoka nyumbani, watoka ni hoteli, wewe umeshukia hoteli, wataka kwenda mahala, omba. Wewe waishi kwenye hostels sijui za skuli zile, ndio enda zako skuli kusoma, omba dua kama hini. Ni dua ambayo kwamba faida yake hiyo utaisikia na sidhani kama utaiacha tena baada ya leo kuisikia. Ni muhimu sana. Na wale ambao kwamba wapenda kuchukua vitu kuweka kwenye TikTok au kwenye sehemu yoyote, naomba hivi vipande va leo va dua hizi tuzielezao waweze kuwafaidisha watu, sio kuweka vitu ambavyo havina maana, kesho hatutofurahia kuziona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyazungumza maneno kama haya, akiyaomba maneno kama haya. Yatakiwa unapotoka nyumbani useme bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Uyazungumze maneno kama haya. Imepokewa na Anas radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala, yoyote atakayekusema, yani idha kharaja min baitihi, anapotoka nyumbani kwake, yoyote atakayekuwa yuwatoka nyumbani akasema maneno kama haya. Maneno gani? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Akisema maneno kama haya, yuqalu lahu, kuna malaika Mwenyezi Mungu humuweka akawa hukwambia wewe, hudita, umeongozwa njia ya sawa, yani hutopotea katika kufanya makosa, wakufita, na umetoshelezwa na kila dhiki na kila janga na kila balaa, wawukita, na umeepushwa na matatizo, watanaha anhu shaitan, na shaitani huwa hawezi kukushawishi kuendea mabaya. Ukisha kutoka ukayasema maneno kama haya, bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, basi uambiwa hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu shaitan. Hadithi hii ameipokea akhrajahu an-Nasai wa Tirmidhi wa zada Ibn Daud, na katika Sunan ya Abi Daud imezidishwa hini, fayaqulu lahu, humwambia, husema yule shaitani, akamwambia shaitani, shaitanun akhar, kumwambia shaitani mwenzake, kaifa laka, usijisumbue, ni vipi wewe, birajulin, kwa mtu ambaye kwamba kad hudia, ashaongozwa njia ya sawa, wakufia, ashatoshelezwa na shari lako, wawukia, na ashaepushwa na fitna zako, wewe utaweza vipi kumuingia mtu kama huyu?
Yani unapewa protection, full protection, unapewa kinga na hifadhi kamili, na hakuna kinga bora kama kukingwa na maasia, kama kukingwa na madhambi. Mara nyingi baadhi ya watu hufahamu tafsiri ya kuwa hutopata fitna au balaa, akaona labda balaa yeye akaona hatoteguka, hatogongwa na gari. Balaa mbaya ni balaa ya kukosa thawabu. Jambo lolote ilikuwa wewe ulifanye upate thawabu ukalikosa, jua hiyo ndiyo balaa. Jambo lolote ulilofanya ikawa ni sababu ya kupata madhambi, hiyo ni balaa. Hata wewe ukawa utafurahi, hata ukaona kwamba umeukacha, hata ukahesabu siku ya leo ndio siku nzuri, kumbe hiyo ndio siku ya balaa. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah asema, kulla yaumin au kullu yaumin ma asaina Allaha fihi fahuwa idun lana, kila siku au siku yoyote au kila siku ambao kwamba sisi hatukumuasi Mwenyezi Mungu, hiyo twahesabu ni Idi. Idi yatakiwa ihesabiwe siku ambao kwamba wewe hukumuasi Mwenyezi Mungu. Na ndio katika baadhi ya athari imekuya siku ambao kwamba hukuzidisha ibada, la barakallahu fi dhalika alyawm au la burikta, usibarikiwe siku kama hiyo, maana ni siku haina baraka. Ukitaka kujua siku ambayo kwamba ni siku nzuri kwako wewe, ni ile siku ambayo kwamba wewe hukumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu hukumkosea, hata kama umelala na njaa, hata kama hukujapata chai, hata kama hujapata chakula, hata hukupata senti, lakini hukumdhulumu mtu, hukumnyanyasa mtu, hukumsengenya mtu, hukumkosea mtu, hukumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni siku mabruk. Hiyo siku yafaa uiweke kwenye dairi uiandike. Na siku yoyote ambao kwamba utakuwa umewahi kumsengenya mtu, umewahi kumkosea mtu, umewahi kumdhulumu mtu, umewahi kumnyanyasa mtu, umewahi kumvunjia heshima mtu, umewahi kumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hufai siku hiyo kuita siku nzuri, hufai kuita siku njema, hufai kuita siku bora. Hiyo ni siku ambao kwamba ina hasara kwako wewe. Na imepokewa na Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Uthman aelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aeleza, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yakhruju min baitihi, atatoka nyumbani kwake, yuridu safaran, lengo ni kusafiri, au ghairahu, au lengo si safari, yenda mahala, yenda kumwangalia mgonjwa, yenda kumtembelea mtu. Faqala hina yakhruju, akasema yule mtu wakati akitoka kule nyumbani kwake, bismillah, mimi maana yake natoka kwa kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Maana bismillah yani akhruju mutabarikan biismillah, natoka ili hali ya kutakabarka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amantu billah, natoka hali ya kuwa mimi imani yangu na muamini Mwenyezi Mungu ndo anayeweza kunifikisha pale nitakapokwenda. I'tasamtu billah, nimejihifadhi na kila balaa, nimejikinga na kila mabaya, nimejikinga na kila matatizo, nimejikinga na kila majanga, najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkaltu ala Allah, nategemea huku kwenda kwangu, nategemea huku kutoka kwangu, namtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aweza kunifikisha, yeye ndiye aweza kunisahilishia nikenda. La haula wala quwata illa billah, hapana nguvu ya mwenye kufanya taa wala hila ya kufanyia maasia illa billah, ila uwe umetiliwa taufiki na Mwenyezi Mungu au umepewa khudhlani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akisema maneno kama haya, bismillah, amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah, maneno matano haya: bismillah, amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Huyu huambiwa illa ruzika khaira dhalika almakhraj, ila huruzukiwa khairi ya kutoka. Kama kuna khairi yoyote huipata mtu kwa kutoka, na wewe utaipata khairi kama ile. Si tu wasurifa anhu sharru dhalika almakhraji, na huepushiwa, huondoshewa, hukingwa na shari la kule kutoka. Haikufikii shari ikiwa umetoka. Narudia tena kuyazungumza, makusudiwa ya kufikiwa na shari ni kwenda ukafanya makosa, kwenda kufanya madhambi, kwenda kufanya mabaya. Haimaanishi huwezi kupata mtu akakutukana, waweza umeetadua na ukatukanwa. Yani kila jambo ambalo kwamba litakusababishia thawabu laweza likakupata, lakini ni maana kila jambo ambalo kwamba litakusababishia madhambi halitokufikia. Neema kubwa kwa kusema maneno matano tu: bismillah, amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya tu si mazito, mepesi, tena matamu, tena mazuri. Kwa nini tushindwe mimi na wewe? Tuwafundishe watoto wetu. Wakitaka kutoka mwambie haya, sema bismillah, amantu billah, i'tasamtu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aseme maneno haya matano tu. Akisha kuyasema maneno kama haya, khalas, Mwenyezi Mungu atamhifadhi yule mtoto, Mwenyezi Mungu atamkinga yule mtoto na kila balaa na kila baya na kila fitna. Twashindwa mimi na wewe kuweza kuwafundisha watoto wetu maneno kama haya? Mume wako yakuaga, mwambie haya, mume wangu, usisahau dua ya kutoka. Na ikiwa utaweza, andika kwenye kibao, ibandike mlangoni. Ukitaka kutoka mwanzo soma dua kama hii. Mke wako ataka kutoka, mwambie haya, toka, usisahau dua ya kutoka. Rawahu akhrajahu al-Imamu Ahmad. Maana hudita ai bisti'anatika billahi ta'ala, umeongozwa kwa kuwa wewe umetaka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Si umetaka msaada Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza mahala mambo mazuri uyafanye katika kutoka kwako. Na kule kwamba wewe watawakkulika ala Allah, na kuwa umemtegemea yeye, maadamu umemtegemea yeye Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kumtosheleza. Na hapa napenda kutanabahisha nukta, hakikatu tawakkuli, kumtegemea Mwenyezi Mungu yamaanisha nini? Ni umtegemee yeye kama hakuna sababu, na usimamisha sababu kama hakuna tawakkul. Lakini usifikirie kwamba hakuna tawakkul. Yani wewe simamisha ile sababu, lakini usione kwamba ile sababu ndio yenye kuathiri, bali yua kule kutawakali, kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yenye kuathiri katika ile sababu. Inayofanya si sababu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ametaka sisi tumwabudu yeye kwa kupitia sababu. Tusimamishe sababu bila kuitegemea, tumtegemee Mwenyezi Mungu bila kuacha kusimamisha sababu. Hii ndio hakikatu tawakkul, ukweli wa kutawakkal. Watanassulu anil hauli wal quwwa, pia kuwa wewe umeona kwamba si uwerevu, si uhodari, si ujanja, si nguvu, la, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hudita, utaongozwa wewe ila sirat almustaqimi albayyin, njia ilonyoka ilokuwa wazi sana, wa ila tariqi alhaq, na njia ya sawa. Wakufita, na utatoshelezwa kila ambacho kwamba ma ahammaka, kila kinachokutia hamu wewe utatoshelezwa nacho, min umuri dunia wal akhirah. Wa wuqita, yani mambo ya kidunia na akhira, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Wa wuqita, na utahifadhiwa na kila shari na kila adui. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote. Pale mambo yapo Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allah, i'tasamtu billah, nimejikinga, nimejihifadhi na kwako wewe Mwenyezi Mungu, nimetegemea kwako wewe Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuhifadhi na kila mabaya.
Na Mwenyezi Mungu kwa kukuona kwamba wewe umejitenga, hukutegemea sababu, umeisimamisha sababu lakini hukuitegemea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona kwako wewe ule ukweli kwamba wewe umemtegemea yeye, Mwenyezi Mungu hukuepushia kila balaa, kila mabaya, kila maovu. Watanaha anhu shaitan, na shaitani hukalia kando wakati kama huo, hawezi kumuingilia. Yani shaitani hupondoka na wewe, hakukabili tena, hukukimbia shaitani, hawezi kukufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeongozwa kwenye njia sawa, umetoshelezwa na balaa, umeepushwa na kila ovu na kila baya na kila adui. Na mmoja katika maadui, inna shaitana lakum aduwwun. Kwa hiyo tusiache dua kama hini wakati tunapotoka, na tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe wake zetu, kadhalika wanawake wawafundishe waume zao. Kadhalika saa ingine ikiwa wewe wataka kwenda msikitini, hii ni dua ukitoka nyumbani, ukitoka utaileta, wenda kokote, weilete dua kama hii, wenda sokoni, wenda harusini, wenda wapi. Lakini sasa kiwa lengo lako wendao sehemu ya ibada, kuna dua ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta dua kama hii, duaul mashi ila almasjid, dua ya kwenda msikitini, yani dua ya yule alokusudia. Watoka kazini wenda msikitini, watoka nyumbani wenda msikitini, watoka sokoni wenda msikitini, yani watoka popote ukiwa wenda msikitini. Hii ni dua hasa kwa yule ambaye kwamba yeye lengo la kutembea kwake ni kwa ajili ya kwenda msikitini. Dua gani? Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqaa sakhatik wa ibtighaa mardatik nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Unene maneno kama haya. Na kabla siyafasiri haya maneno, napenda wakati umetoka kwenda msikitini usifikirie mimi nenda msikitini kama msikitini. Fikiria nenda msikitini nyumba ya Allah. Allah, mimi nenda nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kiwa wenda nyumba ya Mwenyezi Mungu, wenda kufanya nini? Wenenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi uwe mnadhifu, uwe mzuri, uwe maridadi, kujibu aya ya Mwenyezi Mungu, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radhiallahu anhuma wardahuma alikuwa akitaka kwenda msikitini huoga, akajitia mafuta mazuri. Mke wake ukimuuliza, mbona wajipamba wewe kwenda msikitini? Asema Mwenyezi Mungu amesema khudhu zinatakum inda kulli masjid, tukueni pambo lenu, yani jipambeni wakati kila mkienda msikitini. Na niliwahi kutoa kisa cha baba mmoja alikifanya kazi ya gereji, lakini huyu baba alikuwa na mtoto wake. Kila wakati ikiadhiniwa dhuhuri au alasiri, huyu baba huingia choni akaoga akabadilisha nguo akaenda msikitini. Humwambia mtoto wake, mwanangu, oga na wewe ubadilishe nguo twende msikitini. Yule mtoto huona taabu masala kuoga tena kila saa, wewe ukisharudi tena kwa kazi mara moja tu kwenda kuswali, si nitakwenda kuswali mara moja nirudi. Alikimwambia yule baba, baba, nguo tahara hizi hazina makosa, hazina tatizo lolote, na mimi sina janaba, ya nini mambo ya kuoga? Mwambia ni uzuri, lakini kwenda kusimama kwa Mwenyezi Mungu na nguo nzuri na harufu nzuri. Baba, huko nkuthakilishana. Zina uswali, ina uswali ni roho, haiswali ni nguo. Roho ndo ina uswali, muhimu roho iwe safi. Kweli mwanangu, hivyo hivyo. Hachoki, yuamwambia kwa uslubi mzuri, na ule kijana yuarudisha vile vile, na baba hakasiriki. Siku hiyo Wamekwenda msikitini, wakifika akamwambia, bwana mwanangu, utanisamehe, nimesahau leo tukimaliza kuswali hatutorudi kazini, tumealikwa chakula. Kama kwa mfano yani, tumealikwa chakula na gavana. Ah baba, sitoweza kwenda namna hii, itabidi lazima nirudi nioge, mimi nanuka oil hapa, nanuka magrisi, nanuka ma welding, nanuka harufu ya gereji, alafu nguo chafu chafu hizi, ni aibu kwenda mbele ya gavana nyumbani kwake na hali namna hii. Ah mwanangu, haina neno, twende, dharura sasa kurudi kule kazini ni mbali, tutachelewa kule, twende. Ah, mwambie baba, wewe tangulia, mimi nitaoga, nitachukua taxi, nitakuja. Twende mwanangu, kwa nini mpaka uitie thakili ya kuoga? Ah baba, naona haya kwenda namna hii ni aibu bwana, nitakutukanisha na wewe, nitaleta sura gani mbele ya gavana? Ataniona mimi sikumuheshimu, naenda na manguo ya magereji. Akamwambia mwanangu, kwani zitakaokula si tumealikwa kula, utakaokula ni nguo au ni tumbo? Akamwambia hata hivyo baba, takula ni tumbo, lakini angalau na mimi niwe na smell nice, niwe nanukia vizuri. Nanukia ma oil, magrisi, ma diesel, mapatroli, kumetangamana matangamana, harufu ya gereji nzima nimeibeba mimi. Si sawa baba, wallahi babangu, si sawa namna hiyo. Ah, mwanangu tafadhali. Ah baba, haiwezekani. Akamwambia mwanangu, hatukualikwa kokote. Wewe waona si sawa kwenda na nguo hizo mbele ya gavana. Kwa nini waona ni sawa kwenda na nguo hizo mbele ya Allah? Gavana kwako ni bora kushinda Allah. Kuanzia siku hiyo yule mtoto kila akitaka kuswali yuwaoga, yuwabadilisha nguo, yuwavaa vizuri, kwa uslubi mzuri, kwa hikma nzuri. Kwa hiyo wakati wewe watoka kwenda msikitini, usitukue mimi naenda msikitini, twende msikitini. Msikitini maana yake twendao nyumba ya Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twendao kusimama mbele ya Allah. Wenda vipi? Fikiria njiani. Je, Mwenyezi Mungu atakuwa na furaha akuone wewe umesimama mbele yake, wamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Ni kweli wewe muabudu kweli? Kwa nini wasema urongo? Kwa nini wadanganya? Kwa nini wasengenya? Kwa nini wagombana? Kwa nini wateta? Kwa nini watukana watu? Kwa nini wavundia heshima watu? Kwa nini walamalia watu? Wewe kweli wamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu, ni wewe tu mimi nakuabudu? Maanake mimi nakusikiliza, mimi nakutii, mimi nakufuata. Wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe tu nataka msaada. Ni kweli wataka msaada kwa Mwenyezi Mungu peke yake? Au waona hakuna lazima uwe na fulani, lazima uwe karibu na fulani, usipokuwa karibu na fulani maisha hayatokuwa, usipopendwa na mtu fulani hakuna maisha, maisha hayatokwenda mazuri. Ni kweli? Sasa wakati wewe wenda kule, wamwambia Mwenyezi Mungu maneno kama haya: Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, bihaqi sailina alaika, kwa haki ya wale asailina alaika, wenye kukuomba wewe. Manake kuna watu wa kuomba na mimi nakuomba kwa haki yao, si mimi. Mimi ni mja mpungufu na taksiri na majongo na mabaya, lakini hao ambao kwamba ni wenye kukuomba, mimi naomba kwa haki yao. Na hii ni hadithi ameipokea, akhrajahu al-Imam Ahmad, ameipokea ni Imamu Ahmad, ambao tutakuelezea faida yake na natija yake. Mimi nakuomba bihaqi sailina alaika, kwanza kwa haki ya wale wenye kukuomba. Pili, wa bihaqi raghibina ilaika, na kila na kwa haki. Wajua maana kwa haki? Yani kwa jaha, yani kwa ule utukufu, yani kwa ule uzuri, wale arraghibina, wenye kujipendekeza kwako wewe. Wale wenye kujipendekeza mimi napitia kuomba kupitia kwa wao. Wa bihaqi mamshaya hadha ilaika, hata huu mwendo mimi naokuja msikitini naomba kwa huu mwendo huu, hunu mwendo naotembea kwa kuja kwako msikitini na kuomba kwa hunu mwendo wangu. Fa inni, kwa sababu yangu mimi, lam akhruj, sikutoka, asharan, Ni shari, ni ugomvi, ni ubaya. Wala bataran, wala kwa kibri, wala kwa gogi, wala riaan, wala kwa kujionyesha, wala kwa kuikua, wala sum'atan, wala kwa kujisikia. Mimi sikutoka kwa sifa hizo. Lilonitoa ni lipi? Bal kharajtu, bali mimi nimetoka. Ittiqaa sakhatika, lilonitoa lengo na madhumuni ni kujiepusha, ni kujikinga na hasira zako. Lengo la kwanza ni hilo, na lengo la pili wabtighaa mardhatik, niepushwe na hasira zako na nataka radhi zako. Hilo ndo lilonitoa. Lengo la kutoka mpaka kuja huko kwako msikitini, nyumbani kwako, nataka ni uniepushe na hasira zako na unipe radhi zako. Ombi jingine, as'aluka, na kuomba wewe Mwenyezi Mungu, antuidhani minan nar, uniepushe mimi na adhabu ya moto. Watudkhilani aljanna, na unitie peponi. Wataghfira li dhunubi, na unisamehe madhambi yangu. Ndio lengo, ndio maombi yangu, nataka unisamehe ya Rabbi dhambi zangu. Kwa nini wataka kusamehewa? Kwa sababu fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna aweza kusamehe, hakuna anayesamehe madhambi ila ni wewe. Zingine zozote huwa ni sababu, lakini mwenye kusamehe ni wewe. Na hapa kuna tofauti, kuna sababu ya kusamehewa. Udhu ni sababu ya kusamehewa madhambi, sio udhu na ufuta madhambi, ni sababu ya kusamehewa. Na hakuna sababu kubwa ya kufutiwa madhambi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sababu kubwa ya mtu kufutiwa madhambi kama kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sababu kubwa ya kufutiwa dhambi. Swala, zaka, swaumu, hija ni sababu zote za kufutiwa dhambi, lakini hakuna sababu kubwa ya kufuta hata ushirikina, hata ukafiri kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye yeye aliyosema katika hadithi sahihi, ana almahi bi yamhu Allahu al-kufra, mimi katika majina yangu ni almahi, mfutaji. Kwa sababu yangu mimi, bisababi, kwa sababu yangu mimi, yamhu Allahu al-kufra, Mwenyezi Mungu hufuta ukafiri haswa. Yani mtu alikuwa ni kafiri, lakini kwa sababu yangu Mungu akamfutia ule ukafiri akawa ni Muislamu. Na wewe soma katika tarehe utakuta kwenye vita vya Uhud, Myahudi alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kusujudu, hakuwahi kuswali hata rakaa moja. Akaenda kwenye vita, akaingia, akapigana, akaingia peponi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ameipokea Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man qala, yoyote atakaye kusema, sikiza, yoyote, hina yakhruju, wakati ikiwa ametoka, atoka wapi haikuelezwa, lakini lengo la kutoka ila salati, lengo la kutoka ni kwenda kuswali. Haikuzungumzwa watoka wapi, ni nyumbani, ni sokoni, ni kazini, ni mpirani, ni, lakini umetoka lengo ila salati, wenda ukuswali. Akasema nini? Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa bihaqqi mamshaya hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika as'aluka an tunqidhani minan nar. Ile ya nyuma yasema antuidhani, hini antunqidhani, kuniokoa, ile kuniepushia. Wa an taghfira li dhunubi innahu, kule fa innahu la yaghfiru, huku ni innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sikiza natija yake, wakala Allahu, Mungu hukuwakilishia, bihi, kwa maneno kama hayo, kwa sababu ya kueta dua hini, 70,000 malakin, malaika 70,000 yastaghfiruna lahu, hukuombea wewe msamaha kwa dua tu waileta wewe ndo msikitini. Si tu wa aqbala Allahu biwajhihi, na Mungu hukuelekea mwenyewe, hukuelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, haya mja wangu, nambia mimi nakusikiliza wewe, Kwa sababu umemfurahisha. Hatta yafragha min salati, Mwenyezi Mungu kuanzia ulete dua Mungu hukuelekea mpaka umalize kuswali. Akhrajahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad. Wa fi lafdhi inda Ibn Majah, na kuna matamshi mengine katika Ibn Majah asema man kharaja min baitihi, hapa amespecify atakaye kutoka nyumbani kwake. Lakini zamani ilikuwa ni mtu kutoka nyumbani kwenda kuswali. Yoyote atakaye kwenda kuswali mwanzo huja nyumbani akatawadha. So msikitini alikuwa hakuna sehemu ya kutawadha, akija nyumbani akatawadha. Lakini haimaanishi ukiwa kazini hutopata haya. Kazini popote pale, ila salati, ukaenda sehemu ya kuswaliwa. Fakala, akawa atasema maneno kama haya: Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa as'aluka bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu wa kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik fa as'aluka an tu'idhani minan nar wa an taghfira li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Aqbala Allahu alayhi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malakin, malaika 70,000 hukuombea wewe msamaha. Ya salam, kwa kuleta dua tu. Naam, kwa kuleta dua tu. Kweli yastahiki sisi Waislamu tuwe hatuijui dua hii ya kwenda msikitini? Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuwekea malaika 70,000 wakakuombea wewe msamaha. Si tu kubwa zaidi, zuri zaidi, tamu zaidi, muhimu zaidi, Mwenyezi Mungu hukuwekelea wewe, akawa amekuwekelea wewe face to face mpaka umalize swala. Kwanzia useme haya, Mwenyezi Mungu amekuwekelea wewe mpaka umalize swala. Ni muhimu tuwafundishe wake zetu, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe na wanawake wawafundishe waume zao. Wakati ukiwa umefika msikitini, usiingie tu. Na nyuma nimesahau kuzungumza, nikupe kaida moja. Sehemu yoyote ambayo kwamba yapendekeza uingie, utaingia na mguu wa kulia. Sehemu yoyote sharia yapenda uweko sehemu kama hiyo. Nyumbani, sharia yapenda uingie nyumbani, ingia kwa mguu wa kulia. Na sehemu yoyote ambayo kwamba yapendekeza uingie kwa mguu wa kulia, yatakiwa utoke kwa mguu wa kushoto. Geuza. Sehemu yoyote sharia haipendi uweko ndani, hata kama haikukataza, lakini haipendi. Wajua kuna kukatazwa na kutopenda. Hatukukatazwa sisi kuingia choni, lakini sharia haipendi sisi tuweko choni. Manake ingia ni dharura, utoke. Utaingia kwa mguu wa kushoto, utatoka kwa mguu wa kulia. Sasa katika sehemu ambazo kwamba sharia yapenda sisi tuweko ni misikiti. Ukitaka kuingia msikitini, tanguliza guu lako la kulia. Sehemu ambayo kwamba sharia haipendi, haikutukataza lakini haipendi, ni masoko, sehemu za market, kwauzwa chochote sokoni. Na kwa nini ikawa soko hazipendwi na sharia? Kwa sababu ndio sehemu watu hudanganyana, watu huambizana urongo, watu wekana ahadi za urongo. Basi sharia imeturuhusu twende, lakini haipendelei sisi tuweko. Wewe nenda kafanye kazi, lakini ukimaliza kazi toka. Nimengojea mmemaliza napumzika. La. Kwa hiyo ukiingia sokoni utaingia kwa mguu wa kushoto, ukitoka sokoni utaingia duka lolote, ukiingia tanguliza mguu wa kushoto. Sasa ukifika msikitini ni uzuri utangulize guu la kulia. Kisha kuna dua useme bismillah. Mwanzo utasema bismillah, kisha utamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi. Kisha utaomba Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Bismillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Manake bismillah ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi naingia katika nyumba yake. Kisha wamswalia mtume, kwa sababu lao si mtume hungejua msikiti, lao si mtume hungethamini msikiti, lao si mtume hungependa msikiti, lao si mtume hungekwenda msikitini. Kisha wamuomba Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola nisamehe dhambi zangu, waftah li abwaba rahmatik. Manake mimi nimekuja katika sehemu yako, kitu ninachokiomba kwako wewe hapa msikitini, hakuna kitu kizuri kama kupata rehema zako wewe. Manake unaponirehemu hutoniadhibu. Amepokea an Abdullah bin Hasan an ummihi Fatima ibnata Hussein an jaddatiha Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalat, Sayyidatuna Fatima asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala almasjida salla ala Muhammadin wasallam, ye mwenyewe Mtume akimswalia akinena Allahumma salli ala Muhammad, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiswalia. Na kuna watu wana tashwishi kusema kwa nini sisi tuseme sayyidina na Mtume alikisema Allahumma salli ala Muhammad. Wajua, tutaka tuelewe, Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, e Mola mswalie. Haipendezi Mtume amwambie Mungu mswalie Bwana, kwa sababu yeye anajijua kwa Mungu si Bwana. Lakini sisi tunaposema Allahumma salli ala sayyidina, mswalie Bwana wetu. Sasa Mtume atasemaje mswalie Bwana wangu Muhammad? Mswalie Muhammad tu, manake mimi kwako wewe ni Muhammad tu. Yeye mwenyewe amweleza Mwenyezi Mungu. Sasa lakini mimi siwezi kumuita Muhammad tu, kwa sababu je, mtume kwangu mimi ni nani? Ni bwana, kiongozi, mtukufu, mtawali wangu, ndo alonitawala, ndio kila kitu. Hakuna anayestahiki kupewa sifa zote ila yeye. Na yule ambaye kwamba aona kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ni makosa, ni yeye hajafahamu au hajamtukua kwamba mtume kwake yeye ni sayyid, ni bwana. Hayana ugomvi. Wewe kwako wewe ni mtu wa kawaida, kwangu mimi ni bwana wangu mimi. Wewe tafuta bwana wako. Na Mungu hujalia asomuita mtume sayyid, henda kamuita mwingine bwana wangu, mwalimu wetu, mlezi wetu, akampa sifa. Kwa nini usimuite tu fulani basi? Si amekusomesha, lakini muite tu. Lakini la, aliata kumuita mtume bwana, huwaita mabwana wengine, wengine ndo atawaita mabwana. Salama bwana, mzima bwana. Lakini mtume hataki kumuita bwana. Subhanallah. Sasa asema Sayyidatuna Fatima, Mtume swalla sallam alikuwa akiingia msikitini akisema namna hiyo, Allah akisema Allahumma salli ala Muhammad, kisha akisema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Na akitoka msikitini akisema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Maanake sasa naenda kutafuta fadhila zako, riziki, kazi, furaha, amani, zote fadhila zako nifungulie, kwa sababu sasa natoka mimi. Na hapa yatuonesha usiingie msikitini kwa lengo la kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Ingia msikitini kwa kutafuta rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa maana usifanye kuingia msikitini kwako ndio kwa kutafuta pato la kidunia. Ingia msikitini kutafuta pato la akhira, la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhrajahu Ahmad, hii hadithi imepokewa na Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, inda Muslimin wa Ahmad, iko katika sahihi Muslim na katika sunani na katika musnad ya Imamu Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu yoyote katika nyinyi akiingia msikitini, Falyaqul, basi aseme Allahumma ftah lana abwaba rahmatik, e Mola tufungulie milango ya rehma yako. Wa idha kharaja, na akitoka aseme falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, mimi nakuomba katika fadhila zako, riziki, afya, siha, kila fadhila za Mwenyezi Mungu uziombe. Wa ana Abdul Malik bin Sa'id bin Suwaid qala, Abdul Malik bin Sa'id bin Suwaid asema qala sami'tu Aba Humaid wa Aba Usaid al-Ansari yaqulu, amemsikia hoyo Aba Humaid na Aba Usaid al-Ansari yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakisema kwamba Mtume amesema rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ahadukum almasjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, falyusallim ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amsalimie, kwa maana aseme Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kisha thumma liyaqul, kisha aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik, e Mola nifungulie milango ya rehma yako. Fa idha kharaja, akitoka, falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik. Akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah. Waqaddim al-yumna, tanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia msikitini. Wanwi al-i'tikafa, nuilia kukaa itikafu. Itikafu ni kutia nia kukaa msikitini lillahi taala, sio na msubiri fulani, nimekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala tatakallam illa bikhair, usizungumze msikitini ila maneno ya khairi. Ajabu ni kuwa mtu msikitini yuwatukana watu, mtu msikitini yuwatia watu chuki, mtu msikitini yuwavundia watu heshima. Waambie usizungumze ila kwa kheri. Na hapa kuna nukta latifa. Saa ingine mtu msikitini hutoa darasa akazungumza mathalan mambo ya kijamii, ya kujamiana, kuingiliana mume na mke, mtu akaruka, shekhe, maneno gani ndani ya msikitini? Yani mtu mathalan, kwa mfano, mtu akimuata mwanamke talaka tatu hafai tena kumregelea mpaka ule mwanamke aolewe na aingiliwe na ule mume mwingine mwenye kumuoa. Ukisema maneno kama haya, amuingilie kwa maana tupu ingie kwenye tupu, nena ndani ya msikiti. Haya alieleza Mtume swalla sallam kwenye msikiti wake. Wataka msikiti gani tena mwingine ufai kuelezwa? Hii ni dini. Bora tu atunge matamshi, kwa sababu tupu katika lugha ya Kiswahili ni uchi. Sisi kwetu hatuneni uchi, sisi tunena tupu. Mtu kwa amevua nguo, ambaye mbona uko tupu tupu wewe? Hatumwambii mbona uko uchi uchi. Lakini ile ule kuwa uchi ya kiume ina jina lake na ya kike ina jina lake. Shekhe, sidhani kama kuna shekhe ataja jina la uchi wa kiume au tupu ya kiume au tupu ya kike akaitaja. La, kule ndo kutaka matamshi mabaya. Lakini kusema mtu akiwa tuputupu hajatukana, hajataja neno baya, na msikitini si makosa kuyazungumza maneno kama haya. Unaposikia wala yatatakallam illa bikhairin, usizungumze illa khairi. Elimishe watu, waekee watu wazi, usitamke maneno ambayo kwamba takshairu minhu alabdan, mili hususumuka kiasikia, la. Lakini mabaya zaidi kushinda hayo ni utukane watu, uvundie watu heshima, shekhe ule ni kadhaa, shekhe ule ni mbaya, shekhe ule jinga, shekhe lile potofu, shekhe lile jiovu, shekhe lile halina akili, shekhe lile la. Hai, misikiti haikuwekwa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kutaja mabaya husema mabalu aqwamun, wanani watu hufanya, lakini usiseme tena wewe saa ingine hutaja watu kwa majina. Dini haikuja. Angalia Qur'ani iliposema, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayyuhal kafirun, ilikuwa ni watu watatu tu. Kwa nini asitutajie majina yao? Sema Qur'ani imesema tabbat yada abi lahabin, kwa sababu ni raddi. Yule alimwambia tabban laka ya Muhammad. Sasa wewe shekhe akutajao, asema na yeye amenitajia shekhe langu. Sasa wewe wafanana. Sasa tumuiwe nani katika nyi wawili mwema?
Tumuue nani katika nyinyi wawili ni mwema? Yeye amemkosea shekhe lako na wewe radd alfi'li wamrudisha, warudi kwa mtukania shekhe lake. Sasa ye hakulelewa na wewe pia hukulelewa. Mimi nakumbuka kuna watu waliwahi kunitumia klipu, angalia huyu wamtukana Alhabib Omar, angalia bwana mtukana, ataka umrudi. Nikamwambia la, sisi hatukufundishwa kutukana watu kabisa kabisa, hatukufundishwa. Bal wasia alotupa Alhabib Omar wakati sisi twatakharaj, alituambia in thamma wasiyatun nusi biha alaikum, ikiwa kuna wasia ni wahusie juu yenu nyinyi niwape, asema wapendeni wanaotutukia. Kwa maana kuwapenda huku ni kuwapendelea kheri, kwa sababu mtu anayetukana watu yuwasikitisha. Maadamu yuwasikitisha, ataka asikitikiwe, umwambie ya Rabbi, kama ulivyoniokoa mimi kwamba mimi situkaniwe watu, na muokoe na huyu mwenzangu anayetukana watu. Lakini sasa wewe ikawa Mungu atampa la kumpa Mungu, la la la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sasa ikiwa yeye amekutukania shekhe lako, basi wewe kuwa na sifa nzuri, kun khaira akhidhin, patiliza kwa uzuri, usimtukanie shekhe lake, muoneshe kwamba wewe murabba, umelelewa malezi mazuri, umepewa tarbia iliyokuwa nzuri, kwamba mimi umenganitukania shekhe langu, lakini sisi shekhe letu amefuata nyendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulisikia Mtume akimtukana nani? Mtume walimuita shair, Mtume alimuita mwendawazimu. Mwenyezi Mungu hata hakusema. Angalia mitume iliyotangulia watu wake walikiwatukana, akiwaambia ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Lakini ulimsikia Mtume akisema mimi si majunun? Mwenyezi Mungu asema wama sahibukum bimajunun, kama sahibukum bimajunun wama huwa bishair kadhalika bikahinin. Ha? Mungu ndo humjibia, ye hakuwahi kujibu. Sasa akiwa wewe shekhe lako yuko katika qadamul ittiba, nyayo zake kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna shekhe ambaye kwamba ni murabba amelelewa akawaambia wanafunzi wake mfanyeni radi huyu, mjibuni, mtukaneni huyu alonitukana. La, ukisikia yoyote shekhe yoyote aruhusu mtu amtukane alomtukana yeye, huyo hafai kuwa shekhe. Mimi nakumbuka kiswa waqii, mwanafunzi alokuja akaelezea kwamba alienda mahala akasikia shekhe lake ametukanwa, akaja kumwelezea shekhe kwamba na yeye alitukana. Shekhe lake alikumwambia usifanye tena jambo kama hilo, mimi si radhi atukanwe mtu alonitukana, mimi ni radhi aombewe Mungu alonitukana kwa hidaya, nitafurahi zaidi, wala usiwe na haja kunambia fulani amenitukana, wala kwa sababu Mungu ametukanwa, Mtume ametukanwa, kuna nani atasalimika baada ya hao? Lakini Mungu amerudi, amewarudi aliowatukana? La, bali yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane wale ambao kwamba hawaniabudu, msiwatukane. Wewe umetukaniwa shekhe tu umekuwa mkali, watakutukana shekhe nalo mzaa shekhe nalo mjukuu wa shekhe. La, hii sio uslubi, haya sio malezi, haya sio tarbia. Alolelewa katika mashrab ya kisawasawa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kutukana, hafurahii matukano. Laisa almuminu, hakuwa mumin, bitaani, mwenye kutukana, wala laani, wala mwenye kulani, wala alfahishi, wala kusema maneno machafu, wala albadhi, wala mwenye kupuzukwa. Ya akhi, kuna baadhi ya watu yeye kila akikaa atashika klipu ya huyu, kuna fulani hoyo kadhaa, liangalieni, jiongo, jibaya, jizushi, jikadhaa, jika. We elezea tu masala ya fulani na faltani na alani ya kuhusu nini. We tuelezee wewe uzuri wako, wema wako, uhodari wako, ukaribu wako na dini yako, ukaribu wako na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kuwatukana watu, lile jirongo, lile jibaya, lile jiovu, lile jinafiki. La haula wala quwata illa billah. Man rabbak, man allamak, man zakkak, nani alikupa tazkia, alikufundisha ilmu tazkia, alikusomesha? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kad aflaha man zakkaha, amefaulu alioitakasa nafsi yake kwa kutokuwa na kinyongo na mwenzake, kwa kutokuwa na chuki na mwenzake, kwa kutomwonea wivu mwendani wake. Wakad khaba man dasaha, amefeli yule atakaye kuitokomeza. Ukiguswa kidogo tayari umeroroma mkali. Wewe huna klipu ya kuwaonesha watu namna gani wampende Mwenyezi Mungu, namna gani wawe karibu na Mwenyezi Mungu, namna gani wawe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani wawe karibu na wazazi wao, namna gani wataheshimu wakubwa zao, namna gani watawarehemu wadogo. Wewe ni klipu zako ni kutoa shekhe fulani kadhaa, shekhe fulani kadhaa, shekhe. La haula wala quwwata illa billah. Irba ala nafsik, jisikitikie, jisikitikie, na bado nafasi iko. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tutanabahi, lakini hali imekuwa mbaya. Sasa waambiwa msikitini, wala tatakallamu illa bikhair, msikitini usizungumze ila kwa kheri. Kwa sababu gani? Maana yake nyumba Mwenyezi Mungu hayafai kuzungumzwa ila yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Msikitini si mahala pa kuzungumza mambo ambayo kwamba ni ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Asema wanuil itikafa, nuilia itikafu. Na bora katika kunuilia itikafu, tia nia nadhiri. Nimeweka nadhiri kuketi itikafu muda ambao kwamba mimi nitakuweko msikitini. Ina maana ukitoka itikafu ya nadhiri ni ya lazima, utapata thawabu za itikafu kwa kadri ya wewe muda ule ulioketi. Katika hadithi aliyoipokea na Aisha ambayo imesumuliwa na akhrajahu Dailami, man i'takafa imanan wa ihtisaba, mwenye kuketi itikafu msikitini imanan, hali ya kuamini kwamba hili jambo ni jambo zuri, hili ni jambo muhimu, wahtisaban, na kwa kuwa amekaa lengo ni kupata thawabu za kukaa msikitini, sio mimi namsubiri fulani au kuna la, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yote aliyotangulia. Itikafu sharti zake ni mbili, ni nia. Huwezi kupata itikafu bila nia, la, japokuwa ni muda mchache. Walubthu, na kukaa pale msikitini, hata kama kwa kusimama. Ukisha kuingia wewe, ukisha kusoma dua bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, kisha sema hata kwa moyoni, nia ni kwa moyoni, kuisema si vibaya, lakini mahala pake ni moyoni. Yani nimetia nia kukaa itikafu lillahi taala, au nimeweka nadhiri kukaa itikafu lillahi taala, kisha ndio nene itakaftu lillahi taala muddata iqamati fi hadha almasjid, yani mimi nakaa itikafu ya nadhiri muda mimi ambako nipo hapa msikitini, iwe ni kwa moyoni mwako, na ukisema si vibaya. Na kuna hadithi man i'takafa fawqa naqatin, mwenye kuketi itikafu urefu wa ngamia, yani muda kadhaa, fakaannama a'taka nasama, ni kama ameyata roho huru. Akhrajahu at-Tabrani fi al-Awsat, ameipokea hii ni at-Tabrani katika kitabu chake al-Awsat. Wala tatakallamu fi baitillah, usizungumze katika nyumba ya Mwenyezi Mungu illa bikhairin, illa kwa mazungumzo ambayo kwamba ni ya kheri, ya kumkurubisha mtu na akhera yake, ya kumkurubisha mtu na mtume wake, ya kumkurubisha mtu na Mola wake, ya kumwepusha mtu na dunia yake, ya kumwepusha mtu na kila lenye kumweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah wiki ijayo tutazungumzia dua ya kutoka msikitini.
na tafsiri zake na dua nyingine zilobakia.